Yeah.
Kwanza kwamba haki ya kuandamana, haki ya kukutana, kuandamana, kujumuika na kushirikiana kama binadamu, lakini kama taasisi au kama Watanzania. Jambo la kwanza ni haki ya kikatiba, na ijulikane kwamba na ifahamike, sio tu ijulikane, lakini pia ifahamike kwamba haki hii iko kwa mujibu wa katiba, ni haki ya kikatiba, na ni kwamba kwenye ibara ya 20 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ni katiba ya mwaka 1977 pamoja na marekebisho yake ambayo yamefanyika mara kwa mara, inatoa hiyo haki ya Watanzania, haki ya binadamu kama Mtanzania kama binadamu wengine kuweza kujumuika na wengine kwa amani. Sasa labda kwa ajili ya faida ya wasikilizaji na watazamaji, ibara ya 20 ibara ndogo ya kwanza 21 inasema kila mtu anastahili kuwa huru bila kuathiri sheria za nchi, kukutana na watu kwa hiari yake na kwa amani. Angalia haya maneno, kukutana kwa hiari yake na kwa amani, kwa hiari yake na kwa amani, kuchanganyika na kushirikiana na watu wengine, kutoa mawazo hadharani, sio chumbani, hadharani, sio kifichoni, hadharani, na hasa zaidi kuanzisha au kujiunga na vyama au mashirika yaliyoanzishwa kwa madhumuni ya kuhifadhi au kuendeleza imani au maslahi yake au maslahi mengineyo. Kuna mambo yamezungumzwa hapa. Sasa tuangalie, kwani tamko la Chadema limesemaje kuhusiana na haya? Unakuta ukiliangalia tamko lililotolewa na mwenyekiti wa Chadema Taifa na pia na baadaye matamko ya viongozi wengineo wa Chadema walio chini yake yeye mwenyekiti kama msemaji mkuu wa chama amesema maandamano ya amani. Ameweka bayana maandamano ya amani. Kama amekwisha kusema maandamano ya amani, ndio hapo kwanza kujiangalia, je, ni kifungu gani cha katiba hii kimevunjwa? Tuanzie hapo kwenye huo msingi. Ni kifungu gani cha katiba kimevunjwa? Kwa sababu haki hii ya kujumuika, kushirikiana, kukusanyika, kutoa maoni, kushirikiana na watu wengine, kutoa mawazo hadharani. Hajasema chumbani, hadharani. Katiba hajasema mahali pengine, imesema hadharani. Sasa cha kujiuliza, hadharani ni wapi? Mwenyekiti amesema kwa amani. Hajasema watu wabebe mapanga, hajasema watu wabebe mawe, amesema kwa amani. Sasa kwanza, kwa msingi tu ile kauli tuanze kuiangalia uhalali wake kisheria, unakuta ni kauli ambayo haina shida, ni kauli ya amani, ni kauli tena hajamlazimisha, hajalazimisha mtu, amesema kwa hiari yake. Amewaomba Watanzania na taasisi mbalimbali, watu mbalimbali washirikiane, hajawaambia lazima. Amesema tena hata ndani ya chama hajamlazimisha mtu, wala hajatoa command kwamba kila mwenyekiti wa kila mkoa nataka nimuone Dar es Salaam, mwenyekiti wa kila kanda nataka nimuone Dar es Salaam, mwenyekiti wa kila jimbo nataka nimuone Dar es Salaam, mwenyekiti wa kila wilaya nimuone Dar es Salaam, mwenyekiti wa kila kata, kila tawi, kila shina na kila mwanachama awepo Dar es Salaam. Hajasema hicho kitu.
Bado kauli yake iko tu pale pale, kwa amani. Tena amesisitiza kwa amani. Sasa ukija kuangalia hapo, hakuna kifungu chochote cha katiba kimevunjwa. Hakuna hata hiki kimoja. Sasa kuhusu utaratibu ni masaa 48 kabla ya kutoa ya siku ya kufanya maandamano. Ndani ya masaa 48 ndio unatoa taarifa jeshi la polisi. Unatoa taarifa jeshi la polisi. Sio kila jeshi la polisi, sio kwa nani, pale ambapo maandamano yatafanyika. Pale ambapo maandamano yatafanyika, sio polisi wanatoa kibali. Wanatakiwa kupokea taarifa. Ukisoma sheria inayoongoza jeshi la polisi, Police Force Act and Auxiliary Police Act. Niseme hiyo sheria inaongoza jeshi la polisi na inataka wale anataka kufanya maandamano au kukusanyika, labda ni mkutano wa hadhara au ni hayo maandamano, watoe taarifa. Polisi hawana mamlaka ya kutoa kibali na wala hawawezi wakaja kuwa juu ya katiba kwa namna yoyote. Na kwa nini wao wanapewa taarifa? Wanapewa taarifa sio kwa ajili ya kuja kuyaratibu maandamano, ila kwa ajili ya kusaidia ulinzi. Kwa ajili ya kusaidia ulinzi. Chadema anaweza kuwa na mipango yao mizuri ya kufanya maandamano kwa amani, lakini wale wapinzani wao wanaweza kaandaa watu ili wafanye vurugu, ili ionekane maandamano sio ya amani. Ndio maana polisi kama jukumu lao kisheria la kulinda mali na usalama wa raia, mali na usalama wa raia, wanapewa taarifa. Kwa nitashangaa kama mwenyekiti wa chama taifa ametangaza maandamano ya amani siku ya tarehe 24, kama sijakosea, siku ya tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2024 amesema ya amani, alafu mtu akaseme kwamba hayo maandamano kuna kuwaga na kauli nilikuwa nazisikia taarifa za kiintelijensia. Huyo tutamshangaa kwamba anasema atakuwa kama atakuja kwa namna nyingine ya kuzuia hayo maandamano yasifanyike. Nafikiri atakuwa ni mtu wa ajabu sana, ambaye mwenye maandamano anasema ya amani na ameyaweka bayana na ametoa muda wa kutosha kabisa wa watu mbalimbali, taasisi, wadau mbalimbali kujiandaa, na hajamlazimisha mtu. Hata ndani ya chama chake hakuna aliyemlazimisha. Basi tujikite hapo kwamba, je, lile tamko liko kinyume na ibara ya 20 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Unakuta hicho kifungu mpaka sasa hakuna shida yoyote. Mpaka sasa hakuna shida yoyote. Tuje kwenye ajenda. Tuje kwenye ajenda za hayo maandamano. Tuje kwenye ajenda. Unajua, ukiziangalia zile ajenda, ukiziangalia ajenda za maandamano ziko bayana, zina amplify, zinaonyesha matumizi sahihi ya kifungu inaonyesha matumizi sahihi ya ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini nasemaje ibara ya 8? Ibara ya 8 ni falsafa ya Chadema, ndio imebeba falsafa ya Chadema. Nasema nguvu ya umma, people's power. People's power, nguvu ya umma. Ibara ya 8 inasema hivi, inasema serikali, kwa kifupi kwenye head note inasema serikali na watu. Yaani kuna mahusiano gani kati ya serikali na watu? Ibara ya 8 inasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya kidemokrasia na haki ya kijamii na haki ya kijamii nitasoma huko chini. Misingi ya kidemokrasia, moja kati ya viashiria, vipimo vya kwamba kuna demokrasi Ni watu kuwa huru kushirikiana, kutoa mawazo yao hadharani, ikiwemo ni pamoja na kuandamana. Ikiwa ni pamoja na kuandamana. Sasa kama serikali ni ya kidemokrasia, msingi wake ni ya kidemokrasia na haki ya kijamii, basi kwenye ibara ya 8 inasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki ya kijamii, na kwa hiyo wananchi ndio msingi wa mamlaka yote. Hapa hapa wananchi ndio msingi wa mamlaka yote, na serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. Sasa tujiulize, tangazo la maandamano aliko ndani ya katiba? Liko ndani ya katiba. Kwani Chadema wanadai nini? Mwenyekiti amezungumza nini? Amezungumza maoni ya wananchi kwenye miswada mbalimbali iliyopelekwa bungeni hayajazingatiwa. Na ibara ya 8 inasemaje? Inasema hivi, wananchi ndio msingi wa mamlaka ya yote. Sasa kama kwa mtazamo wa Chadema wanasema maoni ya wananchi ambao ndio msingi wa serikali hayazingatiwi, kwa hiyo serikali iko kwa niaba ya nani? Nafikiri jambo jema ni kuacha Chadema waandamane ili serikali ikajipime kati ya wale walioandamana na wale ambao hawako tayari maandamano yawepo, ni wepi wengi. Demokrasia ni neno moja la Kilatini, asili yake ni Kilatini. Na sasa demos kratos. Demos kratos, wengi wape, utawala wa wengi. Sasa kama watu wengi wamekuja kutoa maoni, hayo maoni hayazingatiwi, yanakataliwa, ya wachache yanachukuliwa, kuna haja gani sasa? Kulikuwa na ulazima hiyo miswada bungeni inapelekwa kwa maslahi ya nani? Kama wale waliotoa maoni, nimemsikia mwenyekiti akisema taasisi za dini zimetoa maoni ya hajazingatiwa, asasi za kiraia, vyama vya siasa, wananchi wasio na vyama, taasisi mbalimbali, ameorodhesha watu wengi wametoa maoni ambayo hajazingatiwa. Hata kikosi kazi ambacho kiliundwa na Mheshimiwa Rais mwenyewe maoni yake hajazingatiwa. Kwa sasa hiyo miswada iko kwa ajili ya maslahi ya nani? Ndio maana mwenyekiti yuko sahihi, mwenyekiti Mbowe yuko sahihi kutaka kuwaeleza umma kwamba sisi kama wananchi tukae chini tutafakari kwamba hili jambo liko sawa. Nitakwenda kuelezea msingi wake mwingine hapo. Na jambo jingine kwenye hii ibara ya 8 inasema lengo kuu la serikali litakuwa ni ustawi wa wananchi. Sasa kama lengo la serikali ni ustawi wa wananchi na maoni ya wananchi hayazingatiwi, sasa hii maana yake nini? Bila fikiri serikali ndio inaovunja katiba. Wale ambao wanapinga maandamano, wanapinga watu kukutana, ndio wanavunja vifungu mbalimbali vya katiba, ikiwemo hili kwamba sisi wananchi tunataka hiki, wewe unataka hiki. Kwa mfano, ukija ukiwauliza wananchi swala moja tu, sijaona mwenyekiti akilizungumzia swala, naomba hili niliache kwa sababu liko mahakamani. Hili naomba niliache kwa kuwa liko mahakamani, sije nikateleza. Lakini inasema serikali itawajibika kwa wananchi. Mwingine atasema bunge, si lipo bunge? Sasa kama lipo bunge, mlienda kuchukua maoni ya wananchi ya nini kuhusu hiyo mikataba, hiyo miswada? Unasema mwingine atakuja na ajenda, si wapo wabunge? Kama kanuni zilijua wapo wabunge, sheria ilijua wapo wabunge, kwa nini kulikoni kuwahusisha wadau waende kutoa maoni? Swala la kujiuliza na la msingi, unakuja kwamba bado uwakilishi wa wabunge hautoshi kubeba mawazo yote ya wananchi. Ndio maana kuna ile nafasi ya wananchi kwenda kutoa maoni, wametoa hajazingatiwa. Kwa kama kiongozi wa chama cha upinzani, na ningemuona atoshi, Ningemwona mwenyekiti hatoshi kama asingefanya hili analolifanya. Hili ndio linapima sasa kwamba huyu ndio kweli ni mwenyekiti wa chama cha kikuu cha upinzani. Na haya ndiyo yanayofanywa na viongozi wa vyama vya upinzani duniani kote. Sasa bado ibara 8 inazungumza kwamba wananchi watashiriki katika shughuli za serikali yao kwa mujibu wa masharti ya katiba hii. Sasa namna ya kushiriki, wananchi kushiriki katika shughuli za serikali ni pamoja na kutoa maoni. Alafu tunatoa maoni ambao katiba imesema hii serikali msingi wake ni sisi wananchi, hatusikilizwi. Kwa hiyo wafanyaje? Nimesikia wanasema yanakwenda Umoja wa Mataifa, ofisi za Umoja wa Mataifa. Sasa kama wanakwenda ofisi za Umoja wa Mataifa, wamekwambia wanaenda kwenye masoko ya watu Kariakoo kwenda kunyang'anya mali? Au wamekwambia wanakwenda kwenye soko la Karume, au wanakwenda Buguruni kwenye vibanda vioski vya watu kwenda kunyang'anya, au wanapita Ubungo au kwenye soko la kwenye stendi kuu ya mabasi Dar es Salaam kwenda kunyang'anya mali za wananchi? Hapana. Kwa zile njia ambazo nimemsikia katibu mkuu wa Chadema akizielekeza kwamba maandamano yatapita hapa na hapa, manake polisi wana jukumu ya kuandaa, wamepewa muda wa kutosha wa kuandaa askari wa kutosha wa kulinda, sio kwenda kuzuia maandamano. Utakuwa ni upumbavu na utakuwa ni ujinga wa karne na utakuwa ni kifungua mwaka cha ovyo kabisa kama serikali hii, kama jeshi hili la polisi litathubutu kuzuia haya maandamano. Na aibu watakayoipata hakuna mtu ambaye atakuja kuivika nguo. Njia pekee ya kujinusuru jeshi la polisi na kujisafisha kwa wananchi ili liaminike kwa wananchi, wawaache Chadema wafanye maandamano yao ya amani. Wao wahakikishe wameandaa askari wa kutosha kwa ajili ya kwenda kulinda maandamano. Na hii ni kazi ya jeshi la polisi, kulinda, sio kuzuia maandamano. Kulinda sio kuzuia maandamano. Na Chadema nitawashangaa na nitawadharau kama watakubali hila za aina yoyote, hila za aina yoyote za kuzuia haya maandamano. Nitawashangaa. Na hiki ni kipimo kingine cha mwenyekiti Mbowe. Sio kama nimeeleweka. Niseme hivi, nirudi tena hivi, niseme hivi. Nitawashangaa Chadema kama watakubali hila za aina yoyote ziyashinde haya